Kanisa liliishi kama familia. Biblia inasema na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na walikuwa na roho moja. Moyo mmoja na roho moja. Jamani, tuseme moyo mmoja na roho moja. Unaelewa, watu wenye umoja wakishibana namna hiyo, hamna kinachoshinda. Yaani watu wakishika. Si mnakumbuka wale watu walikuwa wanajenga mnara? Yeye aliwaambia waende wazaliane, waende juu ya nchi yote. Lakini wale wakasema tunajenga mnara. Kwani Mungu alisema hawatafanikiwa? Akasema hili wanalolifanya kwa moyo mmoja na kwa roho moja, hili hakuna mtu atakaye, ila twende tu pale tukatawanye lugha. Mungu anaelewa kwamba watu wakiwa na roho moja na moyo mmoja watafanya maajabu. Na kauli mbiu yetu nasema kwa umoja tunatenda. Jamani, kwa umoja tunatenda. Niwaambie kitu, mimi nikiwaangalia hivi naona hamfanani na hili jengo mnaloinua. Mimi nilidhani labda kuna wa Malaysia wamekuja kuwamwagieni hela, kwamba zinatoka humu humu. Mzee unatangaza yani ni humu humu, na mnaleta watu kutoka Mwanza waje kufanya hiyo nini hapa humu humu ndani. Hiyo ni kwa umoja na kwa pamoja. Jamani, kwa umoja na kwa pamoja. Kwa umoja na kwa pamoja. Yaani wote tunakuwa na roho hii na moyo huu, lazima moto utawaka. Na ndio maana moto huu hapa uliwaka. Amekamatwa mmoja, amewekwa ndani, kanisa linahamia kanisani. Wanakwenda kuomba, wamekata rufaa kwenye kiti cha enzi mpaka kieleweke. Kilieleweka, kikueleweka. Jambo la tatu, wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 13:52. Na wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu. Hebu tutamke hilo neno, na wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu. Hii ni furaha zaidi ya furaha ya kawaida. Sio furaha kwa sababu mambo yameenda vizuri, sio furaha kwa sababu mtaji umeongezeka, sio furaha kwa sababu umefaulu mitihani, sio furaha kwa sababu umefungua duka. Hii ni furaha ambayo inaweza kutokea hata kama duka limefilisika. Nilikuwa nasoma kwa ushuhuda fulani nadhani kaona. Anasema mmoja alikuwa anamiliki kiwanda, halafu kile kiwanda kikawaka moto. Kiwanda kikubwa sana kikawaka moto. Sasa anasema watu wakafika pale walijua atazimia. Lakini yeye alipofika pale alikuwa amekaa pale anaangalia kile kiwanda kinawaka moto, akawa anatabasamu. Halafu anasema sasa ni kwa nini wewe, yani wewe tunajua utazimia unatabasamu? Anasema yani hiki kinaondoka halafu kinakuja bora zaidi.